Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yani usiku wa leo nikiumaliza, nafikiri nitaenda kuandika vitu vingi sana kwenye diary yangu, kwa sababu kuna vingi ambavyo vina happen leo kwenye maisha yangu na career yangu. Nikizungumzia mimi sasa binafsi, ambavyo ni vitu vikubwa sana. I've always dreamt of that. Kwanza kabisa kupata nafasi ya kuweza kuhost mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hicho ni kitu kikubwa sana kwangu, lakini pia mbele ya viongozi, serikali nzima and everybody kuweza kushuhudia what I can bring, ni kitu kikubwa sana. Lakini pia hosting pamoja na B Dozen, well, alongside him ni legend niseme kwenye hii industry. I've been listening to him, nimekuwa nikifuatilia kazi zake tangu nasoma, amekuwa ni moja kati ya watangazaji wakubwa sana nchini ambao we are proud of, lakini pia ametu inspire sana vijana sisi hapa kipindi tuko chuo, everybody would anataka kutangaza kama B Dozen and that. So leo kupata nafasi ya kuweza ku share the same stage with him, of course hiyo pia inaenda kuwa part kubwa kwenye career yangu, inaonyesha pia growth kwangu mimi, so for that I'm excited. Yeah.
Nilitaka kuuliza mara ya kwanza kwenye red carpet mmekuja wote wawili, swali likapotea kichwani, why wawili ni?
We're the host leo ama? Yeah, of course. Easy, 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 easy. This is
Relax, bro. Yeah. Ah, yeah.
Dada yangu amekupa maua yako. How do you feel?
Ah, namshukuru sana na ni mmoja kati ya watangazaji bora wa kike pia ambao mimi nawaona ambao wako kwenye industry yetu sasa hivi, anafanya vizuri sana na niliwahi kumwamini toka siku ya kwanza kwa sababu nilikuwa nimeiona talent yake kabla labda hata nyie hamjaiona. So leo na host naye show pamoja ni kitu kizuri kama alivyosema yeye, I'm also excited kwa sababu kusimama mbele ya Mheshimiwa Rais sio jambo dogo. Yani kwa kifupi, unajua sisi leo tunakuwa tuna control nchi kwa muda fulani, so ni kitu kikubwa sana, na kwangu mimi nimechukulia kwamba ni heshima kubwa sana ambayo wametupatia Kizimkazi Festival kutuamini tuje tuweze kuhost shughuli hii kubwa hapa ambayo inakutanisha mziki especially wa Zenji Flavor pamoja na Bongo Flava ambao ndo mziki wetu, na sisi kusimama hapo mbele kuwakilisha mbele ya Mheshimiwa Rais. So kwangu mimi ni heshima sana na nina furaha, at the same time niko nervous kidogo, kauoga fulani mzee wangu, unajua hizi kazi waga hazina kuzoea. Yeah.
Sawa, hii ni inawakutanisha Bongo Flava pamoja na Zenji Flavor. Muziki wa Zenji kidesign kama siwezi nikasema uko kwenye ile nafasi ambayo maybe kama muziki wa Bongo Flava ulivyo, unadhani wao wana miss wapi wapi ambako maybe wanakosea?
I don't know unaangalia kwa upande upi, lakini mimi nikiangalia kuna wasanii wengi ambao wametoka Zanzibar na wamefanikiwa sana kwenye mziki. Ni sisi sasa ndo tumeamua akiondoka Zanzibar anakuwa afanyi tena Zenji Flavor. I don't know, sijui, lakini huwezi kuacha msanii kama Zuchu, huwezi kuacha kumtaja msanii kama Nedy Music, au ni moja kati ya wasanii ambao wamefanikiwa sana na wanapambana sana na Bongo Flava. So tunawapa maua yao mapema kabisa. Tunaamini kwamba talent zipo, ni namna tu ambavyo sisi tutaamua kuzisogeza mbali zaidi. Yeah.
Umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana, naamini soko unalijua vizuri sana. So far muziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi unauonaje? Umefika kwenye ile nafasi ambayo tulikuwa tunaitamani huko nyuma?
Unaendelea kukua siku hadi siku. Tunaona jinsi ambavyo watu wanaendelea kufanya collab za kimataifa zinavyofanya vizuri, zinaingia mpaka kwenye mabillboard charts. Tunaona mabango ya wasanii kutoka Tanzania yako Times Square New York. Kwa hiyo ni ukuaji wa hali ya juu, na I feel proud kwamba sehemu ambayo tulitamani kuwepo tumefika, lakini tunatamani tuende mbali zaidi, na naamini iko siku tutafika. Yeah.
Vipi, tumeshafika huko ambako Dozen na nani?
Ambapo Oh yeah.
Game la muziki wa Bongo Flava.
Kufika more international. Well, as he said, haja sitopishana naye sana. Muziki wetu unakuwa day by day. Utakapofika Stage kwenye maisha yako na kukubali kwamba sasa nimefika, you're gonna relax, and hapo ndo mwanzo wa wewe kuanza kufeli. Kwa hivyo I don't want tuwe na hiyo kwamba tumeshafika. We are still growing. We are still growing. Kama alivyosema, tuko sasa hivi kwenye ma New York Times Square huko, sijui kwenye ma billboard, tumeshika chati. Tukija kwenye upande wa digital platforms, sasa hivi wasanii wetu wanashika nafasi za juu kabisa ngoma zao. So that is something to be proud of, lakini pia isitufanye to relax. Yeah.
To relax.
Yeah.
Sawa, by the way, nirudie tena, mmependeza.
Thank you very much.
Upo kwenye mahusiano, nikuulize kwa niaba ya Ombe.
Excuse me?
Okay.